Biblia inasema kama nyinyi mnawapenda wale wanaowapenda, mna ziada gani? Nadhani anaongea kitu ambacho dunia haina. Upendo unaongelewa hapa dunia haina. Kwa sababu kuna upendo ambao dunia inao, ambao hauhitaji wazaliwe na Mungu ili wapendane. Lakini anaoongelea hapa ni upendo mwingine sana. Upendo ambao mtu anaweza akakuudhi alafu ukampenda ati. Si ndio? Yaani mahali ambapo hakuna vigezo. Vigezo havipo. Huu ndio unaitwa upendo wa Mungu. Upendo ambao lazima ulimwengu ukushangae ukiwa nao. Yaani ulimwengu ufanyaje? Ukushangae kwamba hicho ni nini? Afu naambia huu ni uzao wa Mungu ndani yangu. Amen. Si ndio? Huu ni uzao wa Mungu. Unasamehe alafu ulimwengu unashangaa, amewezaje kusamehe? Unawezaje kusamehe hili? Ni uzao wa Mungu. Amen. Unaachilia jambo alafu ulimwengu unashangaa, inawezekanaje? Mi siwezi hilo. Umekuwa mjinga. Bwana asifiwe sana. Umekuwa mjinga kuachilia hili. Umekuwa mjinga kusamehe hili. Umekuwa mjinga kumpenda huyu. Wewe akili iko sawa? Sijui kama tunaelewana. Yaani dunia inakuona akili iko sawa wewe, lakini si wewe, ni ule uzao wa Mungu, si ndio? Ni hali isiyo ya kawaida. Maana analolileta, analolizaa Mungu ni lile lisilo la kawaida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaposema upendo, bila shaka si jambo la kawaida hili limgharimu Mungu kuja duniani, sio jambo la kawaida. Bwana asifiwe. Kwa maana nyingine ni kusema katikati ya pendo hili tunatazamiwa kuwa na matunda ambayo si rahisi kuyapata duniani. Tupendane mazingira ambayo duniani hakuna. Kustahiliana ambako duniani hakuna. Kuchukuliana ambako duniani hakuna. Maana huu umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Si ndio eh? Bwana asifiwe. Yaani lazima tufike mahali dunia inatakiwa ishangae mwenendo tulio nao. Kwa sababu huu ni uzao wa Mungu ambaye watu wa dunia hawawezi kuwa nao. Kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo, haleluya, tulivyo sisi ulimwenguni humu. Yaani kuna jambo ambalo tunalo kama Mungu alivyo, asema ndivyo nasi tulivyo ulimwenguni humu.